Ya kwanza, vitu vyenye ncha kali. Mtu anakuletea kisu, anakuletea kiwembe ama mkasi, anasema hii ni zawadi. Kila zawadi imebeba tafsiri katika ulimwengu wa roho. Kila zawadi ina maana yake. Anaweza anayekupa asiwe na maana mbaya, lakini unapoipokea ulimwengu wa roho unaleta ile tafsiri inayotakiwa kutembea na ile zawadi. Haleluya. Visu, mikasi, viwembe. Kupokea zawadi za vitu vyenye ncha kali kunaweza kuonekana kama jambo la kawaida, lakini kiroho vinaweza kuashiria moja, kukata mawasiliano katikati yako wewe na mtu yule. Ndio maana unaweza kukuta mtu alipokuletea kisu, ghafla uhusiano wako na yeye ukasha. Haleluya. Haleluya. Nia ya mtoaji inaweza kuwa njema, lakini kile kitu kimebeba tafsiri ya kiroho. Chochote ulicho nacho kimebeba tafsiri ya kiroho. Inaweza kuharibu ustawi wako, inaweza kuvunja mipango na maendeleo yako, inaweza kuleta mafarakano. Sasa zawadi kama hii, ili kuzima ile nguvu mbaya, sio, inawezekana isiwe yule aliyekupa ana maana hiyo, lakini ndio maana umewahi kuona kwa nini rais akienda kila mkoa anapewa zawadi na watu wa mkoa ule, wanamvalisha kama ni wagogo kigogo. Katika ulimwengu wa roho wanamuunganisha na nguvu ya miungu ya kabila lao katika lile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazame mwenzako mwambie Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo akikuletea zawadi kama ile, wewe chukua pesa yoyote mpe. Katika ulimwengu wa roho utakuwa umenunua, itakuwa sio bure. Chukua, bana wewe chukua hii pesa nenda kanunue soda hapo. Tayari umebadilisha ile tafsiri ya ovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.